Hamna.
Yako unatisha Tanzania na kuonekana kwamba
Mimi nikiongea nyinyi hamniamini, ndio shida bana, nimeamua tu nikae kimya. Nimetoka kuambia wenzenu juzi kwamba wapinzani wetu wameimarika, wamesajili vizuri, wana timu bora, timu ya ushindani. Mkasema muongo anatupanga. Sasa nisemeje? Mimi nikae kimya. Lakini nachokiongea kuelekea kwenye dabi nyie kama hamkitaki. Pacome mgonjwa, muongo anatupanga huyo. Ndio maana nikaamua nikae zangu pembeni nitulie. Viongozi, kama wale waandishi hawakuamini basi wewe tulia mpaka mechi ipite. Ndio nimetulia ndugu zangu.
Ali, wapinzani wenu wao wanasema hivi kwamba wao watakuja kuenjoy na hizi ndio mechi ambazo wao wanazipenda.
Ali,
Kauli hiyo nadhani umeisikia na unaweza kuitafsiri vipi?
Nimesikia.
Yani mtu anakwambia wanakuja kuenjoy.
Ni kweli hizi ni mechi ambazo wanazipenda na wanakuja kuenjoy. Ndio maana ziko nyakati hata kama sisi hatufungi goli wanajifungaga wenyewe kwa sababu ni mechi zao za kuenjoy. Kwa hiyo wanavyozungumza ni sahihi. Tutakutana tena kesho hapa, waje tena waenjoy. Bahati nzuri sasa hivi hayupo yule bwana mdogo, nani yule?
Kijili.
Kijili yeye. Kwa hiyo wanaweza wakachagua mtu mwingine akaja akawafurahisha. Kwa hiyo sio mbaya kama wao wanasema ni mechi zao za kuenjoy, wakaribie tu enjoy wote kesho inshallah.
Kwa huo ukimya aliokuwa nao, kauli ni moja tu alitoa, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ali mme kwa muuza supu.
Wewe binafsi kauli yake
Muda.
unaitafsiri vipi? Mbuzi kafia kwa muuza supu, hajaongeza neno lingine lolote mbele.
Mbuzi ka.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Karibu Zanzibar, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Sawa, tutajua kesho inshallah. Wala hakuna shida.
Kwa nyinyi ndo mbuzi.
Tutajua kesho. Kwani nafikiri si bado masaa machache tu tunaenda kulala, afu tutaamka, tutafunga, tutafuturu, tukishafuturu tutakuja kwenye tarawih hapa.
Ali, la mwisho.
Masaa machache tu ya kujua mbuzi nani na muuza supu nani.